Katika dunia sasa inayotegemea TEHAMA katika kila sekta, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua hatua kubwa ya kuimarisha usimamizi wa fedha za umma kupitia mfumo maalum wa bajeti na matumizi serikalini kwa maana ya BAMAS. Ungana nami katika mfululizo wa makala hii ya Ijue Mamlaka ya SerikaliMtandao Zanzibar. Na leo hii basi mada kuu ni faida za mfumo wa BAMAS. Kabla ya kuanzishwa kwa mfumo wa BAMAS, taasisi nyingi za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zilikuwa zinakumbwa na changamoto kubwa katika usimamizi wa fedha. Mchakato wa kuandaa bajeti ulikuwa na changamoto zake.
Bajeti ilikuwa ikitumika ISDORI na matumizi ilikuwa ikitumika EPICO. Sasa taarifa zinakuwa ziko katika sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo unapokuwa na mifumo miwili tofauti ambayo pia nayo haikuwa inasomana, yani haina ile integration ya pamoja, kwa hiyo inakuwa sometimes ni vigumu kuweza kupata taarifa za pamoja.
Zamani ulikuwa kuna ile taratibu ya kwamba mtu ukisha kumaliza malipo inakubidi utoke hapa uende zako Wizara ya Fedha waziprocess zile, na kitendo ambacho yani kinaweza kikakaa kwa muda wa siku au siku mbili.
Utoaji wa exchequer ambazo ndizo sosi ya matumizi ya serikali zilikuwa zinaandaliwa kwa barua, yani hard copy, ambapo zinasainiwa na kuwasilishwa BOT.
Kwa kutambua changamoto hizo, serikali kupitia Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, kwa kushirikiana na Mamlaka ya SerikaliMtandao Zanzibar, ilianzisha mfumo wa kidigitali kwa maana ya Budget and Expenditure System ujulikanao kama BAMAS, mfumo wa bajeti na matumizi serikalini.
Tunapotoka, zoezi la ukusanyaji wa mapato lilikuwa ni gumu sana kwa mhasibu, kwa sababu mwananchi akishakupatiwa huduma na akishakuilipia, mhasibu alikuwa anapata kazi ya kuzikusanya zile risiti moja moja na kuja kuziingiza kwenye mfumo. Hii hupelekea hata ucheleweshaji wa taarifa na pia kusababisha baadhi ya risiti kupotea. Lakini baada ya ujio wa BAMAS, kazi hii imekuwa rahisi na ya ufanisi. Hii imesaidia serikali kupata taarifa zake za mapato na matumizi kwa haraka, kwa sababu serikali inapata kujua pato lake la siku, la mwezi, hata la mwaka, na kusaidia kutoa mgawanyo wa fedha kwa taasisi husika kwa haraka na kwa usahihi zaidi.
Mfumo huu ulizinduliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi tarehe 21 mwezi Julai mwaka 2023 na kutumika ili kuhakikisha uwazi, ufanisi na uwajibikaji katika matumizi ya fedha za umma unatekelezwa.
Mifumo yote hii imeandaliwa kwa madhumuni ya kuongeza kasi ya ufanisi katika utoaji wa huduma pamoja na kuimarisha utendaji wa serikali katika nyanja mbalimbali. Leo tunazindua mfumo mpya uitwao BAMAS pamoja na mkakati wa kidijitali wa serikali.
Mara baada ya uzinduzi huo, Mamlaka ya SerikaliMtandao kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango imetoa mafunzo ya mfumo wa BAMAS kwa maafisa wa serikali.
Mafunzo hayo yalitolewa kwa maafisa mipango, wahasibu pamoja na maafisa manunuzi. Yalihusisha vitendo, maelekezo ya hatua kwa hatua na msaada moja kwa moja kutoka kwa wataalamu husika juu ya utumiaji wa mfumo huo.
Mafunzo hayo yamewajengea uwezo wa kutumia mfumo huo kwa ufanisi katika kupanga, kusimamia na kufuatilia matumizi ya fedha za umma, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha uwajibikaji na matumizi ya TEHAMA serikalini.
Mfumo wa bajeti na matumizi serikalini BAMAS ni mfumo wa kitaifa wa kidijitali ambao unaonyesha fungu zima la bajeti ya serikali pamoja na mgawanyo wa mawizara na taasisi katika mpango wa bajeti.
Manake hii inatusaidia sasa serikali inapotekeleza moja kwa moja tunahusisha na masuala ya fedha. Hii tunaangalia maagizo ambayo Mheshimiwa Rais anatoa. Kila ziara zake anapopita anasema tunataka kutekeleza kitu fulani, lile moja kwa moja tunalichukua, tunaliingiza kwenye mpango, lakini tunalihusisha na fedha na kuitia kwenye huu mfumo mpya. Awali mfumo ambao tulikuwa tunautumia ulikuwa Tuna masuala ya fedha na mengineo, lakini hayahusishi ile mipango ya miaka 5 katika mfumo na kwenye utekelezaji wake wa moja kwa moja.
Kupitia BAMAS, taarifa za matumizi halisi ya fedha zinapatikana kwa muda halisi, hali iliyorahisisha usimamizi wa fedha za umma, kutoa taarifa sahihi kwa taasisi za udhibiti kama mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG.
Endapo anapokuja CAG kutukagua, dokumenti zote zinaweza kupatikana kwa urahisi kupitia mfumo wa BAMAS.
Kwa sababu katika fedha za umma jambo la msingi ni kusimamia. Kwa hiyo katika jambo kubwa la ufungaji wa hizi hesabu, kuweka kumbukumbu, mifumo ni muhimu sana. Na huu mfumo wetu wa BAMAS umekuja na hiyo mwarobaini katika hizo changamoto ambazo tulikuwa tunaziface.
Mara nyingi matumizi ya fedha yalikuwa hayalingani na bajeti iliyoidhinishwa, hali iliyosababisha ukosefu wa uwazi, ucheleweshwaji wa huduma kwa wananchi na changamoto katika kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati.
Kwa mfumo wetu wa BAMAS umekuja kurahisisha vitu vingi sana. Moja ya vitu ambavyo vilivyorahisisha ni ile data accuracy, kwamba tunachopanga kupitia ceiling yetu ndicho ambacho tunachokwenda kukiingiza, kwa sababu umeanza kuanzia ngazi ya kiprogramu mpaka unafikia kidivision. Kwa hiyo sisi tunapopanga ceiling, tunapanga ceiling kwa division, yani kila mmoja tunampatia. Kwa mfano tumepoa keki yetu ya bilioni 300, kwa tunapanga mpaka tunaimaliza, ni kila mmoja anakuwa kapata. Sasa uzuri wa BAMAS na mfumo uko vile vile, yani kile ambacho ulichokipanga ndicho ambacho utachokwenda ukiallocate katika mfumo yani.
Kuhusiana na vifungu pia wahasibu imetusaidia sisi tusiende nje ya vifungu, maana yake malipo yaendane kwa mujibu wa bajeti tuliyopangiwa.
Mfumo wetu wa BAMAS umeturahisishia kwenye utendaji wetu hapa kwenye ofisi kuu ya malipo, ambapo baada ya kufanya matumizi tunatakiwa tufanye usuluhisho wa mahesabu, ambapo kabla ya mfumo wa BAMAS mfumo ambao ulikuwa ukitumika ulikuwa hauna module ya reconciliation, lakini ndani ya mfumo wa BAMAS wenyewe kuna module ya reconciliation ambayo inatuwezesha kila siku kufanya reconciliation na mwisho wa mwezi kutoa ripoti ya usuluhisho wa mahesabu kwa kila akaunti ambayo tunaitumia hapa.
Mfumo umewezesha kufuatilia utekelezaji wa bajeti kulingana na vipaumbele vilivyowekwa na serikali na kutoa taarifa za maendeleo kwa usahihi na kwa wakati. Hii imeongeza uwazi katika upangaji wa miradi na matumizi ya rasilimali.
Uzuri wa mfumo huu wa BAMAS ni kwamba umeweza kuainisha ama kulink katika mifumo kwa mifumo ya ndani, yani kwa mpango mkakati ya ndani ya taasisi na mipango mkakati na strategies za kikanda, kitaifa na kimataifa zaidi. Na maana kwamba tunapopotea taarifa zetu za kifedha ambazo tumezitayarisha kama taasisi, inakuwa tayari tumeweza kuzilink na dira yetu ya maendeleo ya Zanzibar ya 2050, lakini vile vile tunakuwa tunailink na mpango wa muda wa kati ya ZADEP, lakini vile vile tunakuwa tuna link na ilani ya chama tawala, ambapo vile vile tunakuwa tuna link na African Agenda ya 2063, lakini vile vile sasa tunakuwa tuna link na mkakati wa kimataifa wa SDGs.
Usimamizi wa fedha za umma ni jukumu la Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango. Kupitia awamu ya 8, serikali imeimarisha mifumo ya kidigitali kwa kushirikiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao. Ushirikiano huo umefanikisha utekelezaji bora wa mfumo wa bajeti na matumizi serikalini kwa lengo la kudhibiti na kusimamia ipasavyo rasilimali za umma.
Dhamira yetu ni kuhakikisha Zanzibar ina mifumo ya kisasa inayowezesha usimamizi bora wa rasilimali za umma kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano ambayo ni TEHAMA. Serikali imeanzisha mfumo wa bajeti na matumizi serikalini ambao tunaoita ni BAMAS kwa lengo la kuimarisha usimamizi wa fedha za umma kwa njia ya kidijitali.
Mfumo wa BAMAS ni kielelezo cha hatua kubwa ya Zanzibar kuelekea kwenye serikali ya kidigitali yenye uwazi, uwajibikaji na matumizi bora ya fedha za umma.
Mfumo huu umeunganishwa au umekuwa integrated na mifumo mingine ya kifedha serikalini ikiwemo mfumo wa Zanmalipo, na ni lengo kwa urahisi na uhakika wa ukusanyaji wa mapato ya serikali. Vile vile kuna mfumo wa rasilimali watu na mishahara ambao tunaita ni HR and payroll.
Jitihada hii ya integration imewezesha serikali kufanya malipo kwa watumishi wote wa umma siku moja, ambapo hii ndo tunaita kitaalamu bulk payment. Sasa ukiangalia kwa ukubwa wake hapa, kabla ya mfumo wa BAMAS kwenye swala la HRM payroll, unakuta kwamba kulikuwa na changamoto ya ucheleweshaji wa ulipaji wa mishahara kwa pamoja.
Kwa kweli, kwanza tunashukuru kwa kupata huu mfumo wa BAMAS kwa sababu unaturahisisha kazi katika masuala ya maslahi. Nikisema maslahi inamaanisha mishahara. Kwa hivyo unaturahisishia katika mabadiliko, kumfanyia mtu mabadiliko yake ya mshahara, lakini pia kutuma kule kuna kuhusika kwa wakati.
Pia mfumo huu umeunganishwa na mfumo wa ununuzi ePROS kwa lengo la urahisi wa kufanya malipo kwa watoa zabuni.
Baada ya kukamilika kwa mchakato wa kusubmit au wa kudeliver bidhaa husika zilizotakiwa na taasisi husika, basi una uwezo wa kuingia kwenye mfumo na kuweka ile LPO yako, na tayari inakwenda moja kwa moja kuiona ile impact iliyounganishwa na BAMAS, ambapo inao uwezo wa kuweka makato kabisa ya ZRA pamoja na TRA, na malipo hayachukui muda, unapatiwa malipo yako kama supplier.
Vile vile mfumo huu umeunganishwa na taasisi za kifedha ikiwepo BOT, PBZ na benki nyingine, na pia na taasisi za ukusanyaji wa kodi TRA na ZRA. Zote hizi ni katika lengo la urahisi wa kufanya malipo na kuwezesha miamala ya kifedha.
Kabla ya utaratibu huu, ilikuwa fedha hizi zinapelekwa kwenye taasisi mbalimbali ambazo ziko nyingi, na kila taasisi kwa wakati wake inafanya malipo ya pay as you earn au withholding tax. Ina maana kwa sasa pesa zote hizi zitakuwa zinafanyika kwenye hatua ya awali kabisa wakati serikali inapoandaa mishahara kwa ajili ya watumishi wake. Kwa hiyo wakati wa uandaaji wa mishahara, wakati huo yale makato mbalimbali yanayohusiana na mishahara, lakini pia inapofanya malipo kwenda kwa wazabuni, wakati ule ule wa kufanya malipo kwenda kwa wazabuni, makato haya yatafanyika na kuwasilishwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, na Mamlaka ya Mapato Tanzania itayakusanya na kuyapeleka serikalini ili yaweze kutumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo.
Hata hivyo, mfumo huu umeleta faida za moja kwa moja kwa wananchi. Mafao ya wastaafu sasa yanalipwa kwa wakati, hali iliyoboresha maisha yao na kuongeza imani kwa serikali yao.
Zamani ilikuwa inatupa usumbufu kwa sababu ilikuwa tunatoka hapa tunaenda Wizara ya Fedha, tunaweza kukaa siku 3 hujapata kitu.
Zamani ilikuwa tukaenda kwa masheha tukitia madole, lakini sasa hivi tunaenda katika mfumo wa BAMAS aliotuletea Mheshimiwa Rais. Tunatiliwa kwenye mtandao wetu, tunakwenda tuna draw tu tunatoa. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu amjalie kazi yake endelee vizuri,
kwani imekuwa urahisi kupata mafao yetu kwa wakati.
Kwa kushirikiana kati ya Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango pamoja na Mamlaka ya Serikali Mtandao, Zanzibar imeweka misingi imara ya usimamizi wa kifedha kwa kizazi cha sasa na kijacho.
Mamlaka ya Serikali Mtandao eGAZ itaendelea kushirikiana na taasisi za umma ili kuhakikisha mfumo huu wa BAMAS na mifumo mingine ya kidijitali inaimarishwa na inatumika ipasavyo katika ngazi zote za serikali ili kufikia lengo la utoaji wa huduma zote za serikali kidijitali.
Ni matumaini yangu kuwa umeelimika na kufaidika vya kutosha na makala hii ya Ijue Mamlaka ya Serikali Mtandao Zanzibar eGAZ, ambapo leo hii tulizungumzia mfumo wa BAMAS. Na usikose kufuatilia mtiririko wa makala hii wiki ijayo. Na pia tembelea mitandao yetu ya kijamii ili kuweza kujua mifumo mbalimbali ya TEHAMA inayotumiwa na taasisi za serikali katika kukupatia wewe mwananchi huduma bora. Nikuage kwa kumalizia kauli mbiu, tumia mifumo ya kidigitali kwa maendeleo ya nchi yetu.
Hatima yetu ipo viganjani kwetu. Hii ndiyo Zanzibar yenye malengo na dhamira ya kuleta mageuzi ya kidijitali Katika kuendesha uchumi, utekelezaji wa shughuli mbalimbali za wananchi katika maisha yao ya kila siku. Hii ndiyo Zanzibar.